Mimi naitwa Brown Kasamalu Casanova Kasmanda score, that is my name. Miongoni mwa vitu ambavyo huwaga nishawahi kuvisikia kwamba story ili iwe story lazima uisikie kwa mtu, na story huwaga inanoga pale unapohadisiwa, lakini kama ukiweza kuisikiliza kwa umakini kabisa na mtu ambaye anakupa story kwa naye karibu, basi huenda ukasinzia kutokana na utamu wa story ambayo unakuwa unaisikia. Sasa leo napiga story na nani? Napiga story na Jay Stylish. Watu wengi tunafahamu Jay Stylish bwana, ni stylish wa Konde Music Worldwide. As you know kwamba kuna watu wanafahamu kama ni official, lakini pia wengine hawajui kama ni official. Sasa leo nakuja kupiga naye story mbili tatu. Jay, ni kitambo kidogo mimi natupige story. Uko poa?
Niko poa mwanangu.
Shwari.
Shwari.
Maisha ni vipi?
Fresh.
Miongoni mwa vitu ambavyo huwaga nastajabika sana kukuona ni mavazi ambayo unakuwa unayavaa. Pengine ni kwamba ukiwa mtu stylish lazima uvae mavazi ya kistylish stylish.
Amna, ni chaguo lako unataka utokeje. Ila mimi waga napenda kutoka tu normal. Yeah.
Tukirudi katika vazi la kijiko ambalo lilikutambulisha kwa watu wengi ambao pengine walikuwa kufahamu, and then juzi kati tumeona pia vazi jipya la Harmonize limezua mjadala, wengine wakidai kwamba limefanana kama na misumari misumari katika ule lembo, wengine bado hawajui ule ni urembo aina gani. Hebu tufafanulie, tumtoe nyoka katika pango lake ile.
Nadhani lile vazi ni jamii ya misumari lakini sio misumari. Zile ni screw ambazo niliongeza vitu mpaka kujaa, lakini ni jamii ya misumari lakini sio misumari. Ni mfumo kama screw, sio screw. Yani tuseme tu ni jamii ya misumari, yeah, lakini sio misumari.
Pengine wazo lilikuwaje kwamba uliona kuna haja screw kuhusika katika fashion?
Yeah, kwa sababu ninaamini fashion ni kitu ambacho mtu unaweza ukafanya na kikaendana na mazingira. Then mimi ni mtu ambaye napenda kutengeneza vitu tofauti kwenye kazi yangu. Napenda kazi yangu kama nimejikita kwenye fashion, kila siku nije na ladha tofauti tofauti kwa mashabiki zangu. So nikaona nikitumia hicho kitu pia kinaweza kikaa kitu kikubwa kwangu, yeah.
Tuseme kwamba una kipawa cha fashion.
What?
Una kipawa cha fashion, ni kipaji cha fashion.
Yeah, ninacho, ndo maana unaona kila kazi ninayofanya lazima iwe trending, yeah.
Kuwa gumzo katika jiji la Dar es Salaam, Tanzania kwa ujumla, lakini pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni miongoni mwa plani, lakini pia ni miongoni mwa faida kubwa za vijana ambao wanafanya kazi kupitia mitandao hiyo. Na mara nyingi kazi zako zimekuwa zikienda viral kidogo kwenye vazi la misumari, lakini pia vazi la screw, I mean, sorry, la screw jipya, lakini pia vazi ambalo lilipita nyuma la vijiko zimeenda viral. Lakini negative comment waga ni zipo tu. Negative comments katika ile vazi jipya la Harmonize la screw zimekukata vipi na umezipokeaje?
Nadhani sijapata sana negative comment kwenye hili vazi. Sijakutana nazo, lakini negative lazima ukutane nazo. Mimi nikikutana nazo zinanipa nguvu ya kuzidi kupambana kwa kutafuta vitu tofauti tofauti. So nazichukulia kawaida kwa sababu kila mtu anaongea kitu alichonacho yeye.
Tuzungumzie hapo hapo kwenye idea. Ulisema kwamba uliwaza kwamba screw pengine inaweza ikafaa kwenye fashion, au sio? Wakati unamwasilishia bosi wako hilo coach na hiyo idea kwake kwa mara ya kwanza ilikuwaje kwaje?
Mimi nadhani ni idea ambayo nilimpa before hata ya vijiko hatujafanya. Nilivyompa akanambia, kwa sababu mimi Harmonize nikimpa idea lazima niambie da, hem tujaribu tufanye. Tukijaribu kidogo akaona inaenda, ndo anatoa bajeti yake tunafanya kitu. Kwa hiyo mimi nilivyompelekea ile idea akanambia itabidi tufanye, ila tukastopisha kidogo. Juzi kati tu ndo tukaja tukafanya, yeah, ikawa hivyo.
Okay, pengine Harmonize amesema ukifanya naye kazi lazima kwanza umpe idea and then una discuss na kuruhusu kwamba fanya ama usifanye. Pengine budget ilikuwaje ya hili vazi jipya ambalo umeweza kumdesignia Harmonize?
Bajeti yake nakumbuka mwanzo alinipa dola 500, ya, alinipa dola 500. Then kuna vifaa ilibidi niagize kwa sababu ukiangalia ile nguo backward yake kuna vitu viliwekwa wengi hawajaona kwa sababu hakugeuka sana. Ukiangalia kaa kuna misumeno sio misumeno, yani ina vitu tofauti tofauti vingi. So alivyonipa hiyo 500 akaniongezea 200, nadhani bajeti yake ilikuwa dola 700 ya. Ni nje ya vifaa hiyo ya.
Yaani hiyo dola 700 pamoja na ya kwako ya ufundi ama ni vifaa tu peke yake?
Vile vilikuwa vifaa ya.
Dola 700. Tukipiga piga mahesabu kibongo bongo ni kama 1 million na point point hivi.
Inazidi.
Inazidi 1 million. Hongera kwa hiyo hatua ambayo kubwa la pengine umeifanya.
Asante sana.
Tunafahamu kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii wakubwa kibongobongo, lakini pia anafanya tour yake nchini Marekani na lile vazi lako limeweza kuvaliwa nchini Marekani. Kwa kuweka kama stylish ni promotion kubwa sana. Labda Harmonize amekwambia watu wamepokeaje lile vazi kwa nchi ya Marekani?
Kwanza nashukuru Mungu, Harmonize ni mtu ambaye hawezi, yani sio mtu wa majivuno, lakini lile vazi uongo mbaya. Mimi alivyoweka tu status nakumbuka ziliingia DM nyingi sana za kushukuru, nyingine ikabidi ni kwa sababu mimi na mashabiki zangu wanapenda kazi yangu, ikabidi kidogo nizitoe ni posti, zile zilikuwa chache, lakini kuna DM nyingi za mastaa kutoka USA, Warisharot, na pia kuna DM nyingi ambazo Harmonize alinionyesha akiwemo Kanye West na wasanii wengi tu ambao siwezi kutaja, ambao nipo nao kwenye project ni wa nje, so siwezi kuwataja, lakini ni wengi ambao walikubali, walifurahia kazi ile.
Kanye West huyu huyu ambaye sisi tunamfahamu ametoa album ya Donda ambayo inafanya viral vizuri, inafanya poa kabisa duniani, ni kwamba aliweza kumDM Harmonize kumwambia kwamba nimependa hilo vazi.
Hadi alinitumia DM.
Kanye West.
Then mi kitu ambacho nilikuwa siamini kitu kimoja, nilikuwa siamini kwamba Harmonize anaweza kawa anafuatiliwa na wasanii wakubwa. Kitu ambacho nilikuwa siamini. So hata kwenye kazi yangu nilikuwa najitahidi nifanye tu ku present East Africa, either wasanii wa Afrika wataona, lakini nilikuwa sifikiri kama inaweza kuvuka. Ila nilivyofanya hicho kitu nimeona impact, kwa sababu nimekuja kujua hata wasanii wakubwa wanamfuatilia. Mimi mwenyewe alikuja aliangalia status yangu akaweka emoji za fire. Mimi mwenyewe kama shahidi, yani aliweka emoji za fire, lakini sikuweza kuposti kwa sababu ni kitu ambacho yani sipendi mimi hayo mambo kwanza. Yeah.
Uwepo wa Kanye West ku appreciate kazi zako kwa kuwa katika career yako ina maana gani, lakini pia kitu gani ambacho kikubwa unajivunia baada ya Kanye West kukubali vazi ambalo pengine wewe umeliandaa?
Mimi nadhani kinanipa nguvu ya kuzidi kupambana na kutokata tamaa. Naamini kwamba vijana mitaani tunaweza tukaforce tukafanya kitu na kikaenda viral zaidi ya sisi tunavyofikiria. So kinanipa nguvu tu ya kuzidi kujituma, kuhangaika bila kujali kitu chochote. Yeah.
Tuseme hongera. Ukimtoa Kanye West, msanii gani mwingine labda Marekani ameweza kupenda vazi lako?
Siwezi kuwataja kwa sababu wengine ni under project. Nipo nao, kuna kazi ambayo inabidi nifanye, so siwezi kuwataja kwa saizi.
Okay. Miongoni mwa story ambazo pengine tunazisikia toka zamani kwamba ukifanya kazi na timu fulani basi lazima kutakuwa labda timu fulani pengine ambayo ni wapinzani kibiashara wanahitaji huduma yako. Ushawahi kuchekiwa na wasanii kutoka labda record ya nje na sehemu ambayo unafanyia kazi?
Ni wengi wanakuwa wananicheki, lakini wengi unakuta tunafeli kwa sababu ya bajeti yao, either inakuwa sio rafiki kwangu, lakini ni wengi wananicheki, na wakinicheki kama bajeti yao iko vizuri nafanya nao kazi, kwa nini nisifanye nao kazi? Yeah.
Unaweza kumention labda wasanii ambao walikucheki nje ya record label ambao unafanya nao kazi?
No, siwezi kwa sababu hiyo ni ndani ya kazi yangu, so siwezi kutoa siri ya bosi wangu. Yeah.
Miongoni mwa siri za biashara bwana, mpaka mtu anajiweka wazi kwamba ni stylish wa sehemu fulani ama anajiweka wazi kwamba mimi nifanye kazi sehemu fulani, ina maana kibunda kiko vizuri, lakini pia kuna challenge mbalimbali. Tunafahamu kwamba okay, kama labda nafanya kazi na mtu fulani, kuna baadhi ya watu pengine wanaweza wasikufuate na wengine wakaogopa kwamba atakuwa jamaa na bei kwa sababu anafanya kazi na mtu fulani, labda pengine ana nyadhifa kubwa kubwa kubwa, ushaelewa? Kwako iko vipi? Inaathiri biashara yako kivipi kujiweka as official designer wa Konde Music Worldwide?
Ya kwanza hiyo official sijajiweka sana, na hata kama niko official sidhani kama inaweza kuniharibia kufanya kazi na watu wengine. Mimi nafanya kazi na kila mtu, lakini ni kulingana na kitu gani anataka kwangu. Yeah, mimi na mavazi tu ya kawaida. Yaani tuseme tu in short nafanya kazi na kila mtu. So sio kibunda, sijui kibunda, no. Kila mtu mimi nafanya naye kazi, bei tu za kawaida. So ni
Labda unaweza kunielezea ile thamani ambayo umeiweka na ina present kwamba ni official video, official stylish wa Konde Music Worldwide. Thamani gani kubwa ambayo imeongezeka katika career yako baada ya kuweka kile kitu kwamba wewe ni official?
mimi nadhani kwanza nashukuru Mungu kwa sababu zamani nilikuwa nadharaulika, alafu Kuna kidogo nafasi nilikuwa siwezi kupata. Ila tangu nianze kufanya kazi na Konde Music Worldwide, nadhani kuna vitu vingi nimepata wateja wangu, nimepata pia mashabiki wangu ambao wanapenda kazi yangu. Kazi zangu zimeanza kwenda mbali. So nachojivunia kidogo, nimechange kidogo maisha yangu. Na kwa saizi naweza ni tuseme ni saizi naweza kujiendesha mimi mwenyewe, sio kama mwanzo. Yeah.
Kama kibonde kimepanda baada ya kuja official stylish wa Konde.
Lazima kipande kwa sababu kila siku nafanya kazi bro. So kila siku mimi yani unakuta kila siku tuna shoot. Na kila shooting lazima iwepo hela yangu ya mavazi. Kila video ambayo utaniona tu leo utaona je kaweka mkono wake, lazima iwepo hela, na hela sio ya kitoto. Hela kweli. So nadhani kwamba ni kitu ambacho mimi namshukuru Mungu, ndio hivyo tu. Yeah.
Wewe na Anjella amefanya kazi nyingi sana. Miongoni mwa vitu vya Anjella ambavyo vilizua gumzo na pengine watu wanahisi huenda Jay Stylish akawa ana mkono wake anahusika ni ile cheni ya Anjella ambayo inadaiwa ni milioni 7. Tumtoe nyoka pangoni basi. Ile milioni 7 kweli ile cheni kama Anjella aweza kutangaza bei?
Ujue mimi Anjella ni bosi wangu, afu ni mtu ambaye tunaheshimiana sana. Nianze hapo. Yeah. So kama kasema milioni 7 yani ndio yenyewe, kwa sababu mimi pindi anaagiza, kusema ukweli pindi anaagiza hakunishirikisha. Lakini kwenye malipo nilisikia, yani kwenye malipo nilisikia, lakini siwezi kulizungumzia sana, ila kitu yeye anachokiongea ni kweli ya. Nilisikia hizo hela hizo, lakini kwa sijui kama cheni ndio imefika ndio anakuja kuniambia hivyo, lakini ni kweli ya.
Mavazi ya Anjella sometimes yanazua vihoja. Bwana Anjella katoka lezea, Anjella hivi na hivi hivi na hivi. Kwenye tamasha moja la juzi kati alifanya show Anjella nakumbuka. Na miongoni mwa watu ambao walishuhudia ile show mimi nilikuwepo. Na lile vazi watu wengi waliweza kusifia, ilikuwa na rangi tofauti tofauti na lilikuwa zuri. By the way pia performance ya Anjella ilikuwa ni kali sana. Ile vazi ilikuwa kwaje ukaamua kulidesign ile vile?
Kwanza mimi na Anjella kila siku lazima tuchat, tuongelee kuhusu kazi. So hata show pindi anakuja kupata show aliniambia da, je, kwa mimi ni mara yangu hii ya kwanza kuperform mbele ya umati wa watu, unaona niingieje? Da, kaambia ni Black Angel, tunaweza tukafanya kitu ambacho kinaweza kikaa kizuri. Ndio tukakaa tukatengeneza kitu kama hicho, akatokea kwenye muonekano wa hivyo.
Ikitokea watu wanampa negative comment stylish wa Anjella labda vazi kama amezingua hivi ile vazi Anjella hajapendeza, huwaga zinakukata vipi?
Bro, yani mimi hizo aga hazinikati kwa sababu sijakutana nazo leo wala jana. Nakumbuka ya kwanza ambayo ilinikata niliambiwa kwamba mimi sio professional, nimeokotwa okotwa. Na mtu aliongea ni mtu tu mkubwa. Umesikia? Yani ni mtu ambaye mimi nilikuwa namheshimu.
Nani pengine unaweza kumtaja jina?
Siwezi kuongea jina lake, lakini ni mtu I think anajiita sijui Blue Chawa. Blue Chawa.
Ambaye ni Baba Levo.
Sijajua anajiita Blue Chawa kitu kama hicho. Aliwahi kuongea kwamba da, Harmonize huyu mtu anayemtumia ni mtu ambaye sio professional. Anaokota okota watu ndo anaanza kumtengenezea mavazi, ndo maana anatisha. Ni kitu ambacho mimi kilinikata, kiliniumiza kwa sababu naamini mimi ni kijana, nipo mitaani, nimepewa nafasi ya kufanya kitu. Alafu leo hii kidogo wewe mtu mkubwa ushapata jina, unanikatisha tamaa, bado niko chini. Hivyo unafikiria nini kwenye sanaa? Kuna kitu kweli kitaendelea? Kwamba hiyo inaonyesha ni jinsi gani mtu anataka watu ambao wao washajulikana ndio wao wanafanyaje? Wanafanya kazi, lakini ndio kinanipa nguvu. Naona kila kazi ambayo natoa inakuwa ya moto, haishi Afrika, inaenda mpaka nje. So mambo ya kunikata nishazoea.
Sasa Baba Levo ni msanii mkubwa, lakini pia ana wasanii wake ambao yeye anawasimamia. Labda pengine unamwambia neno gani baada ya kuhisi kwamba amekukosea kusema kauli kama ile?
Mimi nadhani kitu alichokifanya kwa upande wake kiko sawa, lakini kwa upande wa tasnia hakiko sawa. Pia kwa upande wangu hakiko sawa. Mimi leo hii unanizungumzia kwamba sio professional, sijulikani, nimeokotwa, nimekuja kufanya vitu ambavyo hata mtu mwenye akili hawezi kufanya, kwamba mavazi mimi nayotengeneza mtu mwenye akili hawezi kufanya. Lakini ni mavazi ambayo mimi amenipa nafasi kubwa. Na nadhani kwa upande wangu naweza kusema kuna sehemu najulikana.
Ambako yeye hata hajulikani. Sijui unanielewa kwa sanaa yangu. Alafu mimi ni kipaji changu ambacho yani ni kipaji ambacho nimezaliwa nacho, ni talent yangu, naweza kufanya vitu tofauti tofauti na vikawa vikubwa, hata kama nimeokotwa, hata kama mtu anachukulia bila ambavyo akili yake inamtuma. So mi nadhani kuna muda mwingine hata tukitafuta sehemu ya kula, tutafute sehemu ya kula ambayo haitawadidimiza vijana ambao wanachipukia. Sijui unanielewa. Wewe unaweza ukawa unamrushia jiwe mtu, kumbe unamdidimiza mwingine ambaye mtu kaamua mnyanyue. Sijui unaelewa. So sikupenda, iliniumiza, ilinikata. Yani hiyo ndo comment ya kwanza kunikata, kwa sababu nilifika sehemu niliumia.
Ushakuwa mkubwa and then kuna vijana ambao wanakuangalia kitaani, au sio? Na kuna vijana ambao wanatamani kufanya kazi na Harmonize, na kama laiti ukipata uwezo pengine huenda kukuzidi hata wewe. Niko right? Maana kuna vijana ambao wana uwezo kwa mtaani. Unawapa inspiration gani na unawapa moyo gani wa kuendelea ku keep pushing?
Mimi naambia tu wapambane, wasikubali kukatishwa tamaa, kwa sababu mtaa una mengi. So wapambane, afu mtu kama na kipaji chake kila dakika awe na kiupdate. Yaani atoe muda wake mwingi, ni muda wa yani muda wake mwingi huwe ni muda wa kupanua kipaji chake. So Mungu akiamua kuna kipindi utatoka kama mimi, kwa sababu mimi hapa naweza kusema ni Mungu tu kaamua. So mimi nawashauri tu wazidi kupambana, wasikate tamaa, wakubaliane na kila hali ambayo wanakutana nayo mitaani. Yeah.
Tumemaliza, sio za kutosha. Una cha mwisho kuambia Tanzania kwa ujumla?
Yeah. Mimi nadhani kitu cha kuambia Watanzania, kwanza nawashukuru, shukuru mashabiki zangu, nashukuru media zote ambazo mpaka saizi zinazidi kunisupport. Kingine mimi naambia tu wakae mkao wa kula, kwa sababu nina kazi nyingi sana ambazo nadhani zitabadilisha kidogo sanaa ya fashion kwa Tanzania. Pia nipende pia kuwashukuru madesigner wenzangu ambao bila hata uoga, bila hata kujali mimi mdogo, wamenifuata na tunasemaje? Wamenifuata na kuappreciate kazi yangu. Unajua kwa wengi haiwezekani, kwa sababu kila mtu huwezi jua kila mtu ana roho yake. Lakini wengi walionifuata na washukuru sana. Cha kuongea ni kwamba mimi nawapenda.
Bongo Trendy TV.